Haya mtazamaji, wakati tunaendelea katika episodi ya 12, si vibaya tukarejea rejea kidogo matukio katika episodi iliyopita, yale ambayo tumeweza kuyaona kwenye episodi za nyuma na hasa episodi ya 11. Tumeweza kumwona kijana Dao Mingshi akijaribu basi kuitupa ndoano yake kwa binti Shankai, mtoto anayetokea Uswahilini katika maisha ya kujitafuta tafuta, baba Mpare mama Muhaya. Binti atakuwa kabila gani unafikiri? Fumbo hilo. Sasa unaweza kumwona mtoto wa kigogo, mtoto wa tajiri Dao Mingshi akijaribu kujiweka kwa mtoto wa Uswazi, lakini ndio hivyo basi, haijalishi mtoto wa Uswazi amemwona mtoto wa kigogo akimmendea mendea, ndio kusema eti ajirahisishe design hiyo. Inakuwa kama bado ana play hard to get. Mtoto wa kike si mwepesi hata kidogo, lakini inafurahisha kuona jinsi ambavyo haiba ya hao wawili jinsi ilivyo, binti mkorofi wakati mwingine, lakini pia mchizi Dao Mingshi licha ya ukorofi wake anazima fegi kabisa anapokutana na Shankai. Tumemwona Lei ambaye basi ameonyesha nia ya kufight kwa ajili ya penzi lake kwa mtoto Jing baada ya kumfuata Ufaransa, huku Mizuo pamoja na Semeni hawa bado hawajatuonesha kama wamefall in love na mtu mwingine yoyote. Sasa tunalianzia picha letu hapa. Ni mapema asubuhi, tunamwona kijana akipata breakfast. Sasa anakuja Mizuo pamoja na Semeni.
早，感冒好了吗？
Oye mwanangu, vipi? Umepona mafua?
喂，看到布告栏了。
Umesoma kwenye ubao lakini?
原来你约会的对象是
Nakwambia inaonekana mlitoka sijui date, wewe na yule dem, ulienda ukakaa huko kwenye mimvua na nini? Chuoni wamekubandika kwenye notes board mwanangu. Hebu niambie vipi lakini date yenu iliendaje?
这样啊？别装傻了，
Oya, acha kutuigizia basi. Mambo yaliendaje?
就
Sasa mnataka niwaambie nini jamani? Sasa si tuambie tu nini kiliendelea.
真的闹天亮。
Manake tumesikia yani tangu mlivyoenda huko kwenye hiyo date yani umerudi asubuhi.
楼梯间啊。
Tumelala kwenye ngazi.
闹天亮。
He, mwanangu mmelala kwenye ngazi hadi asubuhi? Yaani ilikuwaje kwaje yani?
好了。
Haikuwa nzuri hata kidogo yani.
原来你这么有创意哦。
Ai, sema mwanangu wewe ni mbunifu kinoma yani.
对。
Oe, potea basi, unaongea vitu gani hapa?
一直把你当傻瓜。
Kuna muda nilikuwa nakuchukulia poa lakini nimekuja kugundua wewe jamani mjanja kinoma. Yaani wewe unafaa kabisa kuwa kiongozi wetu sisi.
姐嘛。
这样子是不是太多了一点？
Sasa wakaanza kumuuliza sasa binti Shankai.
哪里？
Shankai, hebu tuambie ni nini siri ya kuchukua chakula kingi namna hiyo?
Can't.
Sasa kundi la wavulana hawa wakiwa hapo, kumbe basi nia ilikuwa ni kumwaibisha tu binti Shankai. Unajua tena wale vigagula walifanya makusudi kumbebesha binti chakula kingi, wakiwa wanajua wakimleta huku atakutana na Dao Mingshi na yeye ataonekana kwamba ana chakula kingi kuliko wengine.
哎，不要小孩。我先去上课。
Mimi naenda darasani, utanikuta darasani.
好浪漫。
Basi walimuonea wivu kinoma. Angalia jinsi alivyomuaga.
唱歌
Tena wanamuimbia na kumuimbia jamani.
好听，
Alafu yule nani Mizuo anajua kuimba.
那我们去吃饭了。
Ai jamani, shoga yangu, sijui umewafanyaje hao wakaka.
三垒三块。
Yaani unaonekana una nyota.
哇，你是我们的校花耶！
Yaani chuoni kwetu wewe tu pekee ndio leo bahatika.
嗯，
Kwani unafanyaje shoga yangu? Hebu tuambie.
好不好？
Hebu tuambie huyo mganga wako.
三姐妹算了。
Hebu tuambie, mimi sinaweza hata nikawa dada yako wa chuo eh.
你也想发
Wakati wanapiga story hapo wakaja Shauyu.
你休
Huyu ni Lizen by the way, sio Shauyu, anaitwa Lizen.
你的身份地位，
Ina maana huoni hapa tunapiga story zetu, wewe nani amekwambia unaweza ukakaa hapa?
我们这一国的
Sasa wana mind binti asije akajichanganya nao.
妹呢？你还是赶快滚吧！哎，不要这样子嘛。
Wala hata usijali shoga yangu.
有啊，
Naona kama jinsi wanavyokuchukulia wanakuchukulia poa.
红纸条还不是被他害的。这
Hivi unajua kama rafiki yako alipata kanot akaambiwa hiyo ni red card, wamemfanyia kakitu kama kumpa onyo.
你们也没，还不是因为这样才跟道明寺不打不相。
Alafu nyinyi wawili mkikaa hivi pamoja, mkawa tena mko karibu na Dao Mingshi.
我们现在都好了，去跳。
Kapo yenu hiyo. Utakuwa na shemeji mwenye ubavu. Story za ombea tu. Haya, sasa imefika majira ya usiku. Unaweza kuona tayari kuna mambo mengi yanaendelea. Hii ilikuwa ni night club.
Unaweza kuona basi watu wanajiachia, watu wanaruka debe, watu wanapiga kila style unaambiwa. Basi usiku huu mtu na rafiki yake wakawa wameenda kwenye hiyo night club. Lakini usisahau ni wale vigagula wawili waliozoea kudanga, basi ndo waliowatoa katika hii night club. Akaja mtu mmoja akamwomba bibi Shankai, vipi tunaweza kudance kidogo? Hapana kaka, mimi sijui kucheza. Haya, sasa rafiki yake Lizen akamshangaa sana. Ikapata fursa ya kwenda kucheza na mtu akakataa. Watu kule wanajiachia kweli kweli. Sasa hao mashoga zao wawili washazoea haya mambo. Jamani, yani watu wanaruka debe, nyie mmekaa tu. Binti akamwambia mimi sijui kucheza bwana.
重点嘛。
Haya, sio mbaya sana. Kwa hiyo shoga yangu mlivyoenda huko sijui kwenye hilo ligorofa sijui la nini huko, kwenye hicho kideti. Kwa hiyo ikawaje? Jamani, si nimeshawaambia hakuna kilichotokea. Utakuta wamefanya hawa. Basi tunajua hujafanya. Binti kabla hajawajibu wameshajijibu wenyewe. Haya, wakati huo mtazamaji, unaweza kuona kule debe linarukika kweli kweli, zimeshapigwa za kila aina. Sasa ni ile mida ya kuondoka ondoka alfajiri, zinapigwa zile ambazo zinakimbia kidogo, yani ile hamna kukaa, lazima kijasho kije. Basi unaambiwa ni shangwe kama zote, watu wanajiachia kweli kweli. Usiku wa manane huo. Inaelekea elekea kialfajiri hiyo 10, 10, 11 hivi. Haya, mabinti hawa waliendelea kupiga juice pale. Wakiwa wanajiachia wanafurahia, hawakujua wenzao walikuwa na lengo gani. Lakini Shankai ikawa kama anachezwa na machale hivi. Mbona kama kuna vitu havijakaa sawa? Sasa aliyekuwa pale katikati akionyesha style za kucheza, mbwembwe zote na nini. Binti alishangaa jinsi anavyofanya, anakuwa anafanya kama Lei. Unajua Lei ana tabia ya kutembea na mikono. Yaani anakuwa miguu yake iko juu afu yeye anapenda kutembea na mikono. Kwa hiyo sasa binti akawa anamfananisha na Lei.
然后流出来的泪。
Na akaanza kukumbuka vitu ambavyo Lei amekuwa akimwambia kwamba bana, ikitokea kwa namna yoyote unataka kulia ama unajisikia uchungu, unasikia machozi yanakulengalenga, usiruhusu machozi yakakutiririka. Wewe piga sarafu kasi, hakikisha basi kichwa chini miguu juu ili machozi yarudi. Lakini wakati jamaa anacheza cheza, alipotoa kofia hivi, binti akawa amethibitisha kwamba huyu sio Lei. Ila hii ilimkumbusha mbali sana. Ilikuwa ni kama vile amemuona Lei. Mshikaji wake Lizen wakati wote huu alikuwa ametulia tu. Sasa alipoamka akamuuliza, "Oya Shankai, unaenda wapi kwani?" Akamwambia narudi sasa hivi. Akaacha kinywaji chake pale. Binti alielekea mpaka upande wa pili pale kwa DJ. Alipofika akamwangalia yule DJ mara mbili mbili. Jamaa yuko busy kufanya kazi yake. Sasa binti hasemi chochote, anatabasamu tu.
你为什么要倒立？
啊？
你为什么要倒立？
Kwa nini ulienda kucheza pale ukawa unacheza na mikono?
天天倒立。
Ah, hii ni kawaida tu, mimi napenda kucheza hivyo. Sasa ameenda kuthibitisha hadi sauti. Sijui ukakuta mtu amejivalisha hapo mask, kumbe ni Lei. Ah, binti ana msisitizo sana. Kumwambia vipi, labda kuna tatizo? Akasema hapana, nimeuliza tu. Asante eh. Jamaa akamwambia haina noma, enjoy, kula debe.
画的好累。
Sasa hao mashosti wawili wakiwa wameketi hapo wakaanza kumtafuta Shankai. Na binti aliporudi wakamuuliza, sasa ulienda wapi na wewe?
我们玩游戏。
Kama mmekaa basi hamwezi kucheza mziki, tukacheze hata game basi. Sasa hao vigagula hawatulii. Yaani sekunde tu wameshaamka, wataenda watacheza hiki, watafanya hiki. Kidogo pale wakaongezeka mabinti wengi sana. Yaani likatokea kundi la wanawake wengi sana ambao hata haijulikani wamekuja saa ngapi. Na vile vile pia kulikuwa kuna wanaume vile vile. Unaweza kuona huyu mwanaume mmoja alienda upande ule ambapo basi alikuwa amekaa Shankai. Kwa hiyo wakaanza kucheza kamchezo fulani.
大冒险，大冒险，大冒险。
Katika kamchezo haka basi kulikuwa kuna kuulizana ulizana maswali hapa na pale. Ikiwa unakosea kuna maswali unaulizwa inabidi ujibu. Kwa hiyo basi wakaanzisha hako kamchezo. Haya, mtu ambaye alikuwa anapatia alikuwa anatakiwa kufanya kitu fulani. Sasa unaweza kuona kuna watu walikuwa wanadeti, unakuta mtu yuko na mwanaume wake labda mezani, unatakiwa labda mfano labda ukishinda ama ukipatia kitu fulani, unatakiwa uchaguliwe uende ukafanye kitu kwa mtu ambaye labda pengine yuko zake mezani, ana mambo yake hajui chochote. Wakamuuliza, haya, wewe una hisia za kweli kwa Dao Mingshi ama umefuata pesa? Sasa wamuuliza swali very interesting. Hebu tuambie. Tuambie basi ni kitu gani kinaendelea kati yenu?
Lakini vile vile pia wakawa wanamlazimisha kunywa zaidi.
快点，快点！
Yaani kuna vitu ambavyo anatakiwa avifanye ambavyo binti yeye mwenyewe hajawahi kufanya. Kwa wakati mwingine akishindwa kujibu kitu, basi inatakiwa anywe pombe kali sana. Haya, sasa ilikuwa sasa hivi ni zamu ya huyo binti pembeni hapo, rafiki yake anaitwa Lichen.
是不是？好，那你把你今天穿的内裤颜色，
Sasa anatakiwa kuonesha rangi ya kiupi chake,
什么不行？
kufuli lake. Amevaa rangi gani dada, tuoneshe. Haya, kama utaki unakunywa. Yaani utaweza kuambiwa kitu tu kigumu ili mradi ukishindwa utapiga pombe kali. Basi kakawa ndo kamchezo wako usiku kucha huo, wanafanyiana kamchezo ka namna hiyo. Basi ilikuwa ni kulewa na kulewa usiku huo. Mabinti hawa walianza kuwafundisha binti huyu Shankai pamoja na Lizen vitu ambavyo wao hawakuwahi kuexperience kabisa. Sasa unaweza kuona Lizen ni binti ambaye yeye hajazoea mambo ya kulewa pombe kali. Kwa hiyo hata pale alipo ameanza kusinzia, ikafika wakati akakata moto kabisa. Shankai akaanza kumuuliza mwenzake, vipi? Mbona hivi?
你先送李珍回家，
Samani, unaweza Shingha, unaweza ukanisaidia tukamsindikiza rafiki yangu Lizen nyumbani? Maanake naona hali yake imeshabadilika, hapa hawezi kuendelea tena kuwepo hapa. Kwa hiyo basi wakakubaliana, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshalewa sana, wamchukue yule bibie ili wamrudishe nyumbani kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakambeba mgongoni.
我把我。
Unaambiwa mabinti wamelewa tilalila, hawafai, lakini cha ajabu bado walikuwa wanaendelea kushindilia pombe.
待会儿还要去哪？
Sasa baada ya hapa, shogangu, tunaenda kiwanja kipi? Au tuende pale pale tulipopazoea ni?
还没掉开。
Hebu tutafute hata wanaume wa kulala nao usiku wa leo.
你看看 bartender 怎么
Naona huyu mtu anayehudumia hapa baa yuko vile kama anafanana fanana kama Dao Mingshi hivi.
很穷
Yaani nafanana naye.
啊！我们去。
Sasa wamelewa pombe, inafikia kipindi mpaka wakikosa watu wa kutoka nao wanaanza kufikiria kulala na watu wa baa. Wakati bibie Shankai amemuombea mwenzie apelekwe nyumbani na Chingha, yeye alibaki amelala pale mpaka majira ambayo watu wote wamesepa zao.
Hello。
Watu waliowapeleka huko klabu wao hawaonekani, wameshasepa zao. Wamemwacha binti wa watu akiwa peke yake. Huyu DJ akamkumbuka huyu binti ni yule ambaye alikuja kumcheki pale wakati anapiga piga muziki. Akawa amemchukua anasepa naye. Akamuuliza, vipi, unakumbuka nyumbani? Binti kalewa kwelikweli, hajui hata njia ya nyumbani tena. Lakini wakati walipokuwa wanatoka mida hiyo, basi walipigwa picha nyingi, binti akiwa amelewa anaonekana anaingizwa hotelini. Haya mtazamaji, mambo ndio yanazidi kunoga, basi tu kutengeneza fitna ili mradi basi kutengeneza picha fulani ambayo sio hiyo, basi ili tu binti wa watu labda pengine ampoteze Dao Mingshi ambaye anaonekana kwamba kwake imekuwa ni kama bahati. Maana yake wale jamaa wanachagua kweli kweli vibinti vya kwenda navyo company. Sasa mtoto wa kike ameingia hotelini, anakuja kushtuka asubuhi, anajikuta hajavaa hata moja. Kwanza akapatwa na hofu kali sana.
等一下，等一下，
Akaanza kusema hebu tulia tulia. Anajiambia mwenyewe. Tulia tulia tulia. Akakumbuka kila kitu kilichoendelea usiku wa jana.
不会真的发生？
Ndio sasa anakuja kuishtukia, jamani, hiki kitu kimetokea jana usiku. Sasa mimi nitafanya nini? Haya, ngoja tuone utafanya nini.
你一个学生，整晚又不回，
Anakumbuka wakati fulani mama yake alimfokea sana. Umeanza tabia za kurudi asubuhi, unaondoka leo unarudi kesho yake.
哎呀，
Sasa wakati anafika chuo, Dao Mingxing akampokea.
你在干嘛？
Wewe mbona unachelewa chuo namna hiyo?
干你什么事？
Hebu fanya mambo yako bana.
哎，这边
Alafu ulikuwa unanisubiria hapa, yani unaningojea mimi?
白痴啊！
Kwani vipi? Ina maana haiwezekani au?
我是要去餐厅吃。
Mimi nilikuwa naenda zangu kantini.
餐厅
Sasa nimejikuta tumekutana tu hapa kwa bahati.
啰嗦，我
Kwani tatizo nini? Hii si ni njia tu au kwamba mimi siruhusiwi kupita hapa?
病人，你
Binti anashangaa, hii sio kawaida ya jamaa. Haya, mbona uko hivi? Ni nini tatizo?
才问你干嘛？
Alafu mbona kama nikitaka kukukaribia hivi, hiki ni nini kwenye uso wako?
打的。
Ah, hii imenitokea tu bahati mbaya.
昨天晚上
Mamako anajua?
没回什，
Mamangu hajui chochote.
回他电话，
Sijampigia simu, sijamwambia chochote.
就这样，你妈就把你打成这样。
Kuna mtu kakufanyia hivi akamwambia mama alinipiga kofi.
因为你知道吧，
Imebaki kama alama.
你妈跟你蛮像的哦。
Yaani mama yako na wewe kama mnafanana hivi.
去哪？
Haya, twende huko. Sasa twende wapi bwana?
点太多了吧？
Basi akamchukua wakasepa naye.
吃得完啊？
你平常吃几天穷酸的东西。
Umeagiza chakula kingi sana. Mwambia hamna, mbona kawaida tu.
还有，
He, mnaleta na kingine tena? Master Dao Mingxi.
不就好。
Tutakupa bili yako hii hapa.
那，
Wewe nipe kalamu ni sign hapa.
在我受的教育里面，可没有让女人付钱。
Mimi sijawahi fundishwa kwetu eti nimwache mwanamke alipe bili. Haya, chukua mzee, unaweza ukaenda.
多吃一点。
Kula chakula, kula chakula, hakikisha unakula.
啊，这边都要吃完了，赶快先吃，吃多一点，这边还有鸡肉。
Maliza chote hiki.
哎，
Haya, uhakikisha unamaliza chote, kuna kuku mwingine hapa ujala pia.
三，
Sasa Chingha naye ndo anakuja. Kabeba makorokoro kibao. Sasa huyu jamaa mpendagi kabisa Chingha. Yaani uwaga anahisi kama huyu jamaa anamwekea sana kauzibe. Wako zao hapo wanakula lunch ya nguvu. Jamaa tena anakuja anajitokeza tokeza pale.
我帮你叫比较好咬的哈。
Haya, ikiwa basi hujapenda labda pengine hiki chakula, ngoja tutafute kingine. Basi binti akamwambia mbona hivyo? Wewe niache nitulie tulie hapa kidogo. Mimi nimekwambia sijapenda. Haya, tulia kidogo basi.
告诉你哦，我可从来没看过这样的道明寺，会把别人当一回事呢。
Unajua hatujawahi kumuona Dao Mingxi akionyesha kumjali mwanamke kama anavyomjali Shankai.
很难说话，他可能把你跟那个。
Yaani kama utaongea na mwanamume mwingine, nahisi kabisa Dao Mingxi anaweza taka kunyonga yani. Sasa kila akikumbuka asubuhi aliamka akiwa ana nguo hata moja. Binti akaanza kujisemea, hivi kama akigundua ule usiku sikulala nyumbani na tena sikuwa hata na nguo hata moja, huyu mjinga huyu si ataninyonga huyu. Yaani binti mwenyewe anaelewa. Akaanza kuhisi vitu vingi sana vinakuja mbeleni. Binti akaanza kufikiria vitu visivyofaa. Unaanza kuona ni mambo mengi sana yaliyoanza kumjia akilini. Anaona jinsi gani ambavyo watachekwa, jinsi gani ambavyo wale mashoga zake watamdhalilisha. Yaani vitu vyote hivi vinazunguka kwenye akili yake. Akaropoka, sitaki kitokee kitu kama hicho. Wakamuuliza wewe vipi? Ah, amna, naomba niende nikajisaidie kidogo. Binti akakimbia haraka haraka. Ilibidi aende bafuni kidogo kwa ajili ya kujituliza kidogo, akitafuta kupumzika kidogo, manake hali yake imekuwa ni mtu wa kuwaza kila wakati.
应该没有被发，可能在遇到那个外国人，
Sikutarajia kabisa kitu kama kile kinaweza kutokea jamani.
也没有发生过的秘密吧。
Sasa sijui itakuwaje.
醒来的时候，虽然只有穿内衣，但我想应该是没有发生什么事吧。
Mimi huwaga hata sipendi fujo na mtu. Hafu hii ndo mara yangu ya kwanza kitu kama hichi kinatokea. Sasa akiwa uko bafuni, kashaongea mwenyewe we. Imefika mida sasa anatakiwa arudi. Kila akipiga hesabu za kuchomoka hapo, moyo unakuwa mzito. Alikaa kwa muda kidogo akiwa anafikiria.
不痛的话，应该是没事才。
Lakini sasa anajiuliza, lakini anasema, lakini mbona mimi sisikii maumivu? Basi itakuwa mimi bado bikra. Hakuna mtu aliyenifanya chochote. Labda ni nguo tu amenitoa, lakini hamna kitu kingine. Chingha ameenda mpaka katika eneo ya njia ya kuelekea katika chuo cha wanawake.
叫我拿东西，为什么要写？
Anaulizwa unafanya nini hapa? Sema kuna hichi kijikaratasi nimekikuta hapa.
哦，我好像也想上厕所嘞。
Kwamba hichi kikaratasi kinamaanisha nini? Wewe vipi? Ni nini tena? Binti akaenda kukisomea uko bafuni. Kidogo akatoka binti mmoja. Binti akaficha kile kijikaratasi kisionekane. Sasa amejificha huko, anataka aangalie yeye mwenyewe ni nini kilichopo katika hiyo karatasi.
什么？
He, ilikuwa ni saa 8 mchana. Basi wakati Chingha akiwa hapo, Dao Mingxi akatokea. Wewe unafanya nini hauko darasani mpaka saizi? Nilikuwa unajua kutokana na somo la historia kuna wakati mwingine unakaa katika maeneo kama haya unashangaa shangaa kidogo. Akakimbia. Binti anatoka hivi anakutana na Dao Mingxi.
你怎么会在？
Wewe umekuja kufanya nini huku chooni?
你怎么在里面那么久？
Kwa nini umetumia muda mrefu hivyo kukaa huko chooni?
走了。
Mizo pamoja na Semeni tunakungojea kule. Mimi nilikuwa naondoka zangu bwana, kwa heri. Mbona una haraka namna hiyo? Unaenda wapi? Usiniulize huko.
对不起，我们再走一遍。
Kwanza nilikuwa naelekea huko, nimesahau njia. Binti akaondoka pale, yuko sharp kwelikweli. Sasa fikiria, yule DJ wa jana bwana ambaye alimchukua kutoka klabu akaenda naye katika kile chumba cha hoteli, ndio kumbe amemwachia hako ka ujumbe.
菜。
Sasa Sasa binti amekasirika kinoma. Jamaa anamtishia kwamba ana picha zake. Kwa hiyo ikiwa basi hatampa pesa anaweza fanya chochote.
在哪？
Akamwambia sasa sikia.
只能把你带到宾馆。
Unajua mimi jana nimebahatika na wewe. Wewe hujanifanyia chochote. Ah, no, sijakufanyia chochote lakini mimi ndo nilikuvua nguo. Alipata bonge moja ya kofi. We, mbona unanipiga kofi wewe?
昨天最
Au umeshalewa nini?
还
Wewe mwenyewe ndo ulikuwa umelewa ukajiachia. Miguu yote juu. Sasa mimi nimekaa pale na kaa hivi na pita zangu, nikawa nashangaa.
睡吧，
Naona miguu yote juu, sasa nikaona kitu cheusi. Sikuelewa ni nini. Kwa hiyo mimi sio kosa langu bwana.
浮生
Kwa hiyo mimi nachokuambia labda kwa kukushauri, angalau dada yangu ungekuwa unabadilisha badilisha za ndani hizo. Maana kusema ukweli nilitoa lakini ilikuwa chafu kweli.
那你今天还来干嘛？
我是来换
Hivi unajua wewe kaka uendani kabisa na vitu unavyoongea. Hivi unajisikia hata wewe mwenyewe maneno unayoyaongea, yani kama mtu fulani hivi ambaye umechanganyikiwa.
时候。
Kumwambia sikiliza nikwambie. Mimi najua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na wewe. Na ikiwa unataka tusahau kuhusiana na kilichotokea, inabidi uangalie jinsi ya kunipoza.
就是说都没有发生。
Ah, kwa hiyo nikifanya hivyo ndo kutakuwa hakuna kitu chochote kimetokea baina yetu, si ndio? Basi akafurahi kweli. Lakini wakati huo akiwa wameshikana shikana hapo, Dao Mingshi akatokea. Sasa akakumbuka kitu ambacho Mizu alisema. Huyu jamaa akija akikukuta na mwanaume mwingine, anaweza hata akakuua.
这老外是干？
Oya, we vipi? Mbona unamzengea zengea demu wangu? We ni nani?
问路需要握手。
Nani amesema kwamba mnaweza mkashikana mikono?
手给我！
Wewe, alafu mnashikana mikono hapa nikiwa naona na bado mnaendelea kushikana.
本少开什么玩笑啊！
Mnaniona mimi ni mjinga eh? Nani mnamuona mjinga hapa mnaleta michongo michongo ya ajabu? Jamaa wao, mimi natokea Ujerumani. Kwani nani aliyekuuliza unatokea wapi?
Ein billiges Hotel.
Nilikuwa tu niko busy namuuliza huyu binti hapa kama kuna hoteli ya karibu ambayo naweza nikafikia. Ndio kwa bahati mbaya na wewe ukawa umetokea.
这个 hotel，
Natafuta hoteli ya bei poa.
阿巴卡
Ah, mimi sijui hoteli zozote za bei rahisi.
hotel
Mimi najua 5 star hotel.
哎呦，
Sasa wakati Shankai akizungumza na huyu jamaa, binti
什么啊？
呢？
akashangaa kwamba kumbe Dao Mingshi anajua hata kuongea Kiingereza na vile vile anajua Kijerumani.
当然了，我小，而且那边
Kumbe unajua Kijerumani? Jamaa ambia ndio mimi najua lugha nyingi nyingi tu.
身为道明寺，我至少也要会说五。
Nazungumza lugha 4. Mtu yoyote ambaye ni mrithi wa makampuni ya baba yangu anatakiwa awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongea lugha zaidi ya moja.
现在才知道我是这么有 size 的人啊。
是 sense。
Ndio binti sasa akamwambia basi ni sawa. Nafikiri ukiongea pia na lugha yetu ya nchi yenu kwetu hapa utakuwa unajua kuongea jumla lugha 5.
嗯，先来个意大利文。
Najua Kitaliano. Vipi wewe unajua kuongea Kitaliano? Mwambia si sana.
嗯，我只会。
Si mbaya sana, najua kusalimiana.
出来听听看，
He, mimi sijui hata majina mawili au hata lugha mbili. Najua pia kidogo lugha nyingine kama vile Kifaransa.
什么意思？
Sasa wakati wanaongea hivyo binti akawa amemshtua yule mzungu wa sepe.
最罗曼蒂克，怎么样？现在对我刮目相看了吧？
Kwa kweli nimevutiwa sana na wewe kwamba unajua angalau kidogo Kichina. Sasa wako hapo, jamaa akashasepa. Huyu mjinga ameondoka saa ngapi hapa? Kama anataka kuleta noma.
走了，
Bwana acha fujo, wewe kila saa fujo tu, si ameondoka tu ameenda zake kwenye mambo yake.
我哪有啊？
Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata. Bila shaka umeweza kuona utamu wa tamthilia unazidi kukolea.